Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea, tumekutanika leo katika sehemu za Mikindani, Ganahola. Mungu ni mwema na kanisa ni Everlasting. Tuko katika Bible study na tumekuja kujifundisha kitu kinaitwa ujio wa Kristo ama kurudi kwa Yesu Kristo. Ni dalili zipi zitakazofanyika na ulimwengu umefika wapi saa hii. Zaidi ya yote, tutakuwa pia tunaguzia mpaka 66 na utawala wa mnyama ama utawala ambao watu wanaoita kwamba utawala wa 66 ama unasema New World Order. Tutakuwa tunaizungumzia ili unapoishi ama kama umeokoka ujifunze kitu katika hili, kwa sababu tunaweza kuwa tuko makanisani na huenda ikawa tumepotea. So tutakuwa tunajadili haya mambo yote na watumishi wa Mungu wako hapa na wataweza kutubariki na vitabu. Kwa mfano leo hii tumekuwa na mchungaji kutoka sehemu za Taru. Hebu tu tujitambulishe jina lako baba, alafu tuendelee. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulo kutoka sehemu ile ya Makina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Robert Mbarikiwa, sehemu ya na hudumu katika sehemu ya Jimba Kaloleni.
Amen. Asante sana. Angalia kamera.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Matilda Meza, niko pale Mazeras Pipeline.
Asante sana Pastor Menza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Pastor Geoffrey Mkuzi, nikiwa pale sehemu ya Kokotoni.
Amen. Karibu sana Pastor Mkuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Willington, nikiwa Reverend Kilifi. Mungu awabariki.
Asante sana Reverend. Basi tunaenda moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo kwamba Yesu atarudi na ni dalili gani zitakazoonyesha, na je, hizo dalili zimefanyika na ulimwengu umefika wapi kulingana na dira. Maana Yesu anasema jifunzeni kwa mti kutazama majira wa mavuno. Kwa hivyo huenda ikawa tuko lakini parapanda ikapiga anytime na ukakosa kwenda. Ningekusii tu usichoke, manake unaweza kuwa umeokoka nini, lakini ukakosa tu kwa kitu kadogo na tukakosa mbingu ama tukakosa unyakio wa Kristo. Fuatilia hizi message na Mungu anaenda kutubariki. Tunapoenda kupata kwanza tu dalili moja hapo ya ujio wa Kristo. Pastor Martin, wakati tumekuwa Bible study, kuna kitabu umekisoma hapo na kikanifurahisha sana, na msikilizaji huenda angekisikia ukisoma alafu ukitafsiri kwa dakika tu mbili maana ya kila hiyo hiyo yote. Karibu sana Pastor Matilda.
Amen. Nitasema dalili hizi ni kwamba Kristo alikuwa anatuandaa. Kristo alikuwa anatuandaa, basi akasema mtakapoona dalili hizo mjue ya kwamba ujio wangu ukaribu. Na akasema ya kwamba dalili zenyewe ambazo alituambia zitakuwa ni kama vile ishara katika nchi na chini, damu na moto na mvuke na moshi. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo ni nikisema mambo na mvuke na moshi. Tumeona vile ambavyo watu wao wanapigana, wanapopigana wakitumia bunduki. Kuna vile moshi huwa unatoka chini na kuenda juu. Huo moshi ndio pale maandiko ametuambia ya kwamba kutakuwa na mvuke na kutakuwa na moshi. So hiyo ni dalili ya kwamba ujio wa Kristo ukaribu. Amen. Kitabu ni Matendo 2, Matendo 2:19. Maandiko yanasema, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Tukisoma hapo 20 inasema, jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Neno nzuri sana. Kuna Pastor Paul, umesikia hilo neno kwamba atatoa ishara juu mbinguni na chini kwenye nchi, damu na moshi na moto. Alafu akasema kabla hiyo giza litatiwa, jua litatiwa nini? Giza, na mwezi utatiwa Damu. Sijui kama haya mambo umekutanako nayo ama umeyaona yakitokea ama ni maneno hayajafanyika bado. Karibu tu utoe mchango wako.
Okay, asante sana. Basi kwa mambo haya ambayo kwamba yanaongelewa katika maandiko matakatifu, nimeshawahi kutana nayo ama tumeonana na yanatendeka katika dunia hii na bado yanaendelea kutendeka, kwamba jua kuna wakati mwingine unaweza ukapata kwamba ama zile nyakati ama kule nyuma, tukirudi nyuma kidogo, wakati mwingine jua lilikuwa linashikwa lina watu, jua linageuka linakuwa kama giza hivi. Kuna nchi zingine hata ambazo kwamba jua linakuwa giza na mwezi pia nao unageuka kuwa damu. Watu wengi wanapenda kusema kwamba jua limeshikwa, ama watu wengi wanapenda kusema kwamba mwezi umeshikwa ama umepita njia ya jua, lakini haya Mwenyezi Mungu hakusema kwamba wakati huo jua litashikwa ama mwezi utashikwa, bali alisema jua litageuka kuwa giza na mwezi utageuka kuwa damu kabla hazijaja zile siku. Na haya maneno aliyaongea ili kusudi kwa wale waaminio waelewe, hata watakapoona vile wajue hii ni kitu tu ambayo kwamba tumeelezewa kwamba zinakuja hizo siku, na wale ambao kwamba hawakuamini kwa maandiko watakapoona waweze kuamini kwamba ni kweli hii mambo yanatendeka na hizi siku zimekaribia, ili watu waendelee kubadilika ama watu waendelee kumtafuta Mwenyezi Mungu. Wakati tunapoangalia kuhusu jua kutiwa giza ama mwezi kutiwa kuwa damu, hizi ni vitu ambazo kwamba wacha nimpishe mtumishi wa Mungu ama overseer aweze kuendeleza pale. Tuko watumishi wengi hapa na tutazidi kupambanua zaidi katika hii jambo kuhusu hii pia katika mwezi na jua kuwa giza na mwezi kuwa damu.
Amen, amen. Nimeshukuru sana hakika watazamaji mahali mlipo mnapotutazama, piga comment, like, share na Mungu atazidi kubariki. Topic yetu bado tuko pale pale. Tumesoma kwamba kabla hizo siku, si ndivyo watu wa Mungu? Kwamba kutakuwa hiki na hiki kabla. Na utukumbuke kwamba Yesu kabla hajasulubishwa, kabla akuje ulimwengu kutukomboa kwa dhambi zetu, mwezi uligeuka kuwa damu na jua kukawa na usiku, mchana kukakuwa na usiku. Na akasema pia venye ndena ni kabla nirudi, lazima tena ishara zitafanya nini? Zitatendeka. Sasa kama tuulize tu swali la urahisi, Pastor Robert, hivi mwezi umewahi sikia siku yote mwezi umekuwa mwekundu kama damu?
Ndugu mtazamaji, tulikuwa tunasema kwamba ameniuliza swali overseer kwamba nishaisikia mahali kwamba mwezi umekuwa damu.